Asante sana Mheshimiwa Didmus. Mheshimiwa MCA, Mheshimiwa George Makari, nashukuru kuandaa hafla ya siku ya leo. Viongozi wote wa Assembly ya Bungoma wakiongozwa na Mheshimiwa Spika wa Bunge la County, kiongozi wa wengi, itifaki zote zikizingatiwa. Sitaki kusahau viongozi wa shule hii, mwalimu mkuu, marafiki zangu, jirani zangu, ndugu zangu, dada zangu, mama zangu wa wodi ya Musikoma, Bwana asifiwe sana. Asalamu alaikum. Mimi naomba radhi kufika kuchelewa. Nilikuwa nimekata kauli kwamba niondoke mapema niende Nairobi. Kesho nilikuwa na siku ya kiama na gavana wa kaunti ya Bungoma kesho saa 4 asubuhi, lakini moyo wangu ukaniambia wacha nirudi nionane na nyinyi moja kwa moja, niwasalimie, niongee na nyinyi, alafu mniombee safari yangu iwe salama. Mumenikaribisha na nilikuwa nimewamiss sana sana, mlikuwa mmenimiss sana sana. Salamu, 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 salamu. Asante sana Mheshimiwa George, mimi nakushukuru. Tumetembea na wewe miaka mingi, ukifanya na Mheshimiwa Wamunyinyi, ukachaguliwa kuwa MCA, na hata siku moja haujaniaibisha. Na mimi nimekuja hapa kama ishara ya urafiki kwamba wewe unasimama na ukweli, unajieleza, na wewe ni miongoni wa viongozi ambao olisobona enyama namwe khulia wako tialuwala tawe. Kwa hiyo nimesema nikuje nisimame na wewe, na zaidi ya yote kuita kina mama na ndugu zangu katika mkutano kama huu. Kando na kuja, wameomba sana hao watu tuwe na mkutano. Huku mashinani kuna kelele nyingi ya umasikini, shida za kazi, za ajira na mazingira mazuri ya kufanya biashara. Sasa wewe ni kielelezo cha kiongozi ambaye anasikia maoni, anasikia malalamishi na anasikia kelele za wapiga kura, kwa sababu hawa ndio waajiri wako na mimi, na lazima tuwasikilize. Ama namna gani? Watu wangu, nashukuru mlinipa hii kura. Sikuamini na sikutaraji, lakini yaliyopangwa na Mungu hakuna mtu anapinga. Hawa wote waliniunga mkono niende Nairobi nipambane, pesa ikuje hapa Bungoma. Watu wangu, mwaka huu wa kifedha ambao umeisha June tarehe 31, niliweza kuletea gavana wa kaunti ya Bungoma bilioni 13. Bilioni 13 ni kuhakikisha watoto wenu, mimi nikiwemo, wanapata ajira bila ubaguzi. Ni kuhakikisha nyinyi kina mama mnapewa nafasi ya kupata mikopo ya kufanya biashara. Ni kuhakikisha walemavu Bungoma hii wanapewa nafasi ya kuajiriwa kama watu wengine. Na ndio nimetembea Bungoma hii nikiangalia kwa macho kama Tomaso kwa Biblia, niulize pesa ninayoleta inafanya kazi gani? Hiyo pesa mmeiona? Mimi mama yangu mzazi marehemu alisema tenda wema nenda zako, na akaniambia say the truth and the truth shall set you free. Miaka hii imekwisha, nimekuwa nimenyamaza, ninaangalia tu, wanadharau tu mtoto mdogo huyu, huyu ni kama wheelbarrow, tutasukuma tu. Na mimi nikasema wheelbarrow na mkokoteni ndio kitu naweza sukuma, lakini kobe anatembea japo polepole, lakini atafika. Bwana asifiwe sana. Nyinyi watoto wenu, na mimi nashukuru Mheshimiwa George. Every time I ask you, watoto wa bursary na scholarship, what is the problem? Mheshimiwa George anasema wameuliza serikali pesa lakini haoni pesa.
Na mimi pesa ninaleta Bungoma. Sasa mimi nimekuja kuwauliza kibali kwa sababu uongozi unaanzia nyumbani, ama namna gani? Mumenipa kibali nikabiliane na governor? Mumenipa kibali nimuulize pesa yetu inaenda wapi? Sasa wacha niwaulize hii swali. Tumekuwa na siku ya madaraka Bungoma hii. Na mimi nashukuru ma MCA hawana madharau, hawapingi maendeleo Bungoma hii. Serikali iliwaomba 148 million kurembesha mji wa Bungoma. Na governor akasema 25 million ya kupanda maua. Nyinyi mnaishi hapa Musikoma, Muslim, mkienda town, hiyo maua ni ya 25 million? Niseme nisiseme? Niliuliza hizi swali Nairobi, jumba la Senate, saa 8 na dakika 45. Saa 6 usiku gari ilitoka Kisumu imebeba maua usiku saa 6, wakaanza kupanda maua hapa Bungoma. Nikiuliza nimekosa? Na mimi mtu akisema mimi ni kobe, kobe anawekwa kwa meza na wapiga kura. Kweli si kweli? Sasa niko hapa kuwatetea, kuwapigania, wapende wasipende. Basale nabone bandu base ba my brothers khabaminya khabakhebwa ta. Juzi wamekuwa Sang'alo wakizindua mradi wa kutairisha watoto, hata kupea watoto lunch. Esa bakhebi chisendi hata transport khuchengo tawe. La za Mungu siku hiyo inakuja. Nikimalizia, nawashukuru wote kwa kumuunga mkono spika wa Bunge la Kitaifa, Mheshimiwa Moses Masika Wetangula. Yeye ni kiongozi wetu katika chama, ametulea mpaka pale tumefika, na hatuna budi kufanya kazi kwa sababu ametutetea, ametupigania, ametuongoza. Na hatutaki kufanya makosa sasa ili ikifika 2027 waanze kupaka Papa wa Roma matope ambayo sio yake. Kila mtu akimbie kwa laini yake, kila mtu awajibike kwa kazi yake, na Bungoma isonge mbele. Mheshimiwa George, nilikutumia mchango wangu, lakini kwa mapenzi ya watu jinsi nimeona leo, nikifika Nairobi, I'm adding you 70,000 shillings. Na mimi ofisi ya senator haina pesa ya CDF, haina pesa ya Ward Development Fund, haina pesa ya NGAAF. Mimi kile ninapewa na serikali ni mshahara kama mchapakazi yeyote Kenya hii. Na wale ambao wanafikiria kwamba tutaenda kwa meza kukula tusahau watu, mimi siko kwa watu ambao wanatanguliza matumbo yao na kusahau wapiga kura wa Bungoma. For those few remarks, mnapofika nyumbani, salimia watu wangu wa Musikoma na muwaambie tangu tupate uhuru wa Kenya hii, Musikoma imekuwa kwa municipality for all these years. Musikoma haijawahi pata maji ya mifereji tangu tupate uhuru. Na ndio kwa sababu ninafunga kamba na kuhakikisha gavana anapofanya kazi lazima akumbuke watu wa Musikoma. Hatuwezi kuwa tunapiga miayo na watu wengine wanakula na kusaza. Haiwezekani, and I will not take it. Nawapenda sana watu wangu. Nitawapigania, nitawakimbilia, hata kama nitabaki peke yangu kwa kiwanja, hata kama kila mtu atanitoroka, sitatoroka watu wangu wa Bungoma, kwa sababu walinipa heshima kuwa seneta wa kaunti ya Bungoma. Kwa hayo mengi, na Mungu awabariki sana.
Fieri ikiwa Kesho watu wa Busikoma hai, watu wa Busikoma hai, unajua sisi tumekuja mchango ya kina mama.